Jina naitwa Halima Mbaraka, nimetokea Nduruma, ila kwa sasa naishi Sekei.
Maiki unaiweka chini, sogeze mdomoni, yaani isimame mahali pamoja.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea. Mwezi huu wa kwanza nakumbuka kuwa tulikuja hapa, tulizungushwa hivi duara na baba, tukawa tunaombewa. Mwishoni akasema wanahitaji kazi, waje niwaombee, na mimi nilikuwepo ndani yao. Niliombewa, nilikuwa field. Nilipomaliza field nilikaa Jumatatu sikuenda shuleni. Jumatatu hiyo nilipokaa nikasema kwa nini nikae? Na mimi naomba Mungu anitendee miujiza. Wengi wanasemaga nahitaji nipokee simu ya kazi. Na mimi leo nahitaji simu ya kazi, sitaki kupokea simu ya aina yoyote. Kweli Jumanne asubuhi kwa saa 2 nilipigiwa simu nikaambiwa nahitajika kazini. Jumanne hiyo hiyo nikaingia kazini.
Jamani, weka vigelegele, hakuna mpatiana.
Nilipofika nikamkuta mwalimu wa darasa akaniambia, leo nakuangalia wiki hii nzima, kama haufanyi vizuri nitatafuta mwingine. Nikasema kimoyomoyo, hamna kutafuta mwingine, kwanza leo leo utaenda kusema nishampata. Kweli ilipofika mchana ule watoto wanakula chakula, akaondoka akaenda kwa director akamwambia nishampata.
Bwana asifiwe. Hebu nyanyua mikono yako niombe kwa ajili ya kazi ya familia yako pia. Nyanyua juu zaidi. Kwa hiyo nikisema amen na kuambia utapiga makofi mpaka ufurahi. Baba, katika jina la Yesu, na waunganisha watu hao moja kwa moja na ushuhuda huu katika serikali ya ufalme wa mbinguni na serikali ya madhabahu ya mahali hapa. Asante kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya kumpatia binti huyu kazi. Na nyie wote na watabiria mkapokee sawasawa na haja ya mioyo yenu. Shangilieni Bwana kwa makofi yenu. Karibu.
Na toka nipate kazi wiki hiyo iliisha ni wiki ya 3. Sikutegemea kama nitapewa mshahara, ila Mungu alikuwa anazidi kunipigania, mshahara nimepewa na nina wiki 3 toka nimeingia kazini.